Asili yake, ile ni asili yake, akajikuta anaswali anafanya nini, lakini huko ilianzia huko. Sasa jambo la pili lisemwe. Jambo la tatu, Mtume sosema anasema basi ukishindwa kuondoa kwa mkono, ukashindwa kuondoa kwa mdomo, basi chukia nafsi. Lakini ehe, jamaa, ilo la kuchukia nafsi ni la udhaifu wa imani. Yaani ukachukia nafsi, bana, yaani umepita mathalan, umepita sehemu ukakuta baa imeandikwa jina la Aisha mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukashindwa kuliondoa kwa mkono, kwa mdomo, ukachukia nafsi. Lile la kuchukia nafsi lile ni la udhaifu wa imani, lazima ufahamu hilo. Mfano, kuna klipu inatembea, kuna bwana mmoja anasema kuna watu wanafanya ibada saizi, wanaabudu eti wanamwabudia, wanaweka kichwa chao chini, alafu wanaweka makaadi yao juu, alafu anasema katika ile, anasema yani maana yake nini? Mtume wao anapenda makaadi, eh? Basi na wenyewe wanathibitisha kwamba hata Mola wao anapenda yale makaadi. Sasa wewe Muislamu, hata kulifokea hukulifokea hili, kuliondoa hukulisema, hatari uliyoifanya ukachukua na wewe eti ukawa unasambaza hii, hiyo ni hatari, eh? Sasa nafsi lawama, jambo la kwanza ambalo sifa yake kubwa hii nafsi inajisikia vibaya pale dhambi inapofanyika mbele yake au dhambi inapoifanya yeye. Kuna wababa wengi sana hapa tunaongea, eh? Wamama mkiwa mnaozesha ndani ya familia mnaozesha, walillahi alhamdu, tumewapa vichwa wakina mama vichwa ambavyo havipo. Unasema mama akitaka la kwake wewe uweze ukafanya lolote. Haya, wewe ndo alhamdulillah una swala zako tano, alhamdulillah unakwenda ukisali. Mwanamke ametaka wakeshe na baikoko pale katika nyumba yako, baba ukakataa, umekataa. Sasa ukataaji wako kwa sababu wamekujia juu eti kwa sababu akina mama wako juu, ah, mimi nitakaa zangu msikitini. Yaani waacha tu wenyewe watacheza tu kule, alhamdulillah, mimi nitakaa msikitini, kitu kishindo msikitini, nenda kukaa kwa jamaa yangu. Pale umeruhusu, eh? Alafu unasema eti wewe alabu wewe unategemea nini? Sasa nafsi hii sifa yake ya kwanza ni kuchukia pale inapofanya dhambi. Ukaona alhabibi, wewe unafanya dhambi, nafsi yako haichukui. Shekhe, wewe bado, yani bado kwelikweli. Umuombe sana Allahu subhanahu wa ta'ala. Umeogopa uko sawa, nafsi yako haishtui. Ukatukana uko sawa, nafsi yako haishtuki. Lakini ukafanya dhambi aina yoyote, ukaenda mpaka unafanya zinaa.